Lindi Mwantumu Mahiza ameagiza mganga mkuu wa mkoa huo kuhakikisha kuwa anaunda kamati za dawa kwa kila kituo cha afya kinachokuwa na wachangiaji wa mifuko wa bima ya afya. Hatua hiyo itapunguza lawama zinazokwenda kwa wafanyakazi wa vituo vya afya kuwa wanaondoka na dawa za wananchi na kuzifanyia biashara, pamoja na kupata idadi sahihi ya kiasi cha vifaa vya matibabu vinavyotolewa vituoni na matumizi yake. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Nakala pamoja na ratiba. Basi hebu unifuatilie, maana mimi kopi yangu ndio naiona.
Bi Mwantumu Mahiza anasema katika ziara mbalimbali alizofanya mara baada ya kuteuliwa kuongoza mkoa wa Lindi, amekutana na wananchi wakilalamika kukosekana kwa dawa katika vituo vya afya, ingawa wanahamasishwa kuchangia mfuko wa bima ya afya kila mwaka.
Mifuko hii ni mizuri kwa sababu si kila mara binadamu unaweza ukawa na pesa mfukoni. Lakini ukiwa umejiunga na bima ya afya, kwa maana wewe na mkeo au wewe na mumeo na watoto wanne au na wategemezi wengine, basi huhitaji kutoa pesa papo kwa papo, maana si rahisi kuwa nayo kila siku. Bali kama wana vipande vile vitambulisho, ni rahisi kupata huduma. Changamoto ambayo nimeipata nilipokuwa nahamasisha hii, nimekutana na changamoto, wananchi wanasema tumejiunga kwenye mifuko, dawa hatuna. Ndio maana nimesisitiza uwepo wa kamati za dawa, na nimeagiza kila palipo na mfuko lazima wanachama wawe na mkutano angalau mara moja kwa mwaka ili kutoa tathmini na taarifa ya mafanikio, changamoto na matarajio yao kwa baadaye.
Naye meneja wa bima ya afya mkoa wa Lindi Bi Fortunate Raymond anasema kuwa kila kijana anapaswa kujiunga na mfuko wa bima ya afya ili kujihakikishia matibabu hasa katika kipindi cha dharura, na matibabu hayo yanajumuisha watu wanne wa familia.
Kijana kama atatambua fursa na aweze kuwa mjasiriamali, endapo atakuwa ana uhakika wa matibabu, kwa maana atatumia zile fedha zake za ujasiriamali ama kipato chake kile ambacho anacho kama mjasiriamali kwa ajili ya huduma za matibabu. Lakini kijana yule akiweza kupata elimu ambayo tutampatia sisi Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya juu ya mfuko wa afya ya jamii, akajiunga akatoa shilingi 10,000 au shilingi 15,000 mara moja kwa mwaka mzima, ina maana atazalisha kwa mwaka mzima bila yeye kugusa kipato chake kwa ajili ya matibabu.
Mkoa wa Lindi umeandaa kongamano kwa vijana 360 kutoka wilaya zote za mkoa huo kwa siku 5 mfululizo kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kiuchumi kwa kuwapa mitaji kupitia vikundi vya watu 10 ili kuweza kujitegemea na kuachana na kukaa vijiweni. Joseph Mpangala, Star TV, Lindi.